Unaitumia vipi simu yako?
Mimi huchat kwenye WhatsApp siku nzima.
Mimi huwasiliana na Tina kutwa nzima.
Nawatumia SMS wateja wangu kuhusu ofa za bidhaa zangu.
Mimi huweka picha kwenye blog yangu kutwa nzima.
Nashinda kwenye mtandao nikicheki stori za soka.
Furahia huduma ya kifurushi cha Tigo Extreme Pack na upate dakika 15 bure Tigo kwenda Tigo na SMS 100 pamoja na megabyte 50 kuperuzi kwenye internet masaa 24 kwa gharama ya shilingi 450 tu. Tuma SMS yenye neno Extreme kwenda 15509. Unapata haya yote ukitumia huduma gani?
Ni Tigo Extreme Pack.
Ni Tigo Extreme Pack.
Tigo Extreme Pack.
Ni Tigo Extreme Pack.
Ni Tigo Extreme Pack. Ni Tigo Extreme Pack.
Ni Tigo Extreme Pack.
Tigo, express yourself.
Habari za wakati huu watazamaji wa Channel 10 kupitia kipindi hiki cha Music Express Friday Special. Kama kawaida kila inapofika Ijumaa kupitia kipindi chetu cha Music Express tunakuwa na Friday Special ambayo kikubwa tunakuwa na msanii ambaye tunazungumza naye, tunapiga naye story kuhusiana na muziki wake, kuhusiana na maisha yake ya kimuziki na mafanikio yake kupitia muziki na challenges za hapa na pale na vitu kama hivyo. Tigo ndio ambao wanasababisha, Tigo wanasimamia mpango mzima, lakini tupo pia na Coca-Cola wakiendelea kutupa sababu milioni za kuweza kushangilia. Mimi naitwa Kimora Lee Salma Mzirai, nipo na Moses Masenga kuweza kufanikisha kipindi hiki kama ilivyokuwa kawaida. Karibu sana popote ulipo Tanzania. Wiki hii wiki iliyopita na kuanzia wiki hii ambayo imeisha ama inaisha leo, imekuwa ni siku ambazo kidogo zimekuwa si nzuri katika tasnia ya burudani, katika tasnia ya filamu, tasnia ya muziki, ambapo mwanzo kabisa tuliweza kuondokewa na msanii katika kikundi cha taarab, tukaja tukaondokewa na msanii wa maigizo Mlopelo, tukaja tukaondokewa na msanii kutoka Bongo Movie John Stefano, na hatimaye Sharo Milionea ambaye kifo chake kilitokea Jumatatu tu. Kidogo imekuwa ni siku ngumu ama imekuwa ni wiki ngumu ambayo imejawa na majonzi mengi kutokana na kile ambacho kimejitokeza. Msiba wa Sharo Milionea umestua wengi kwa sababu ulikuwa ni msiba ambao ni wa ajali na kifo chake kimetokea ghafla na cha kusikitisha zaidi. Na ndio maana leo kupitia kipindi chetu cha Music Express tumeona tumtazame sana yeye na tuangalie yale mengi ambayo aliacha, ukizingatia kwamba Sharo Milionea alikuwa msanii mkubwa na msanii ambaye alikuwa amepata mafanikio mengi sana kwa kipindi kifupi, lakini hatimaye ndoto zake zote zikazimika kwa sababu ya umauti. Sharo Milionea ama Hussein Ramadhan alizaliwa katika kijiji chao huko Lusanga Handeni, wilaya ya Muheza. Alisoma mpaka kidato cha tatu akaacha shule kutokana na sababu ambazo nyingi zimekuwa zikijitokeza katika familia nyingi, na kuhamia jijini Dar es Salaam ambapo aliungana na wazazi wake, hasa mama yake ambaye alikuwa hapa. Baadaye mama yake alirudi zake kijijini kwao kwa ajili ya kwenda kumuuguza bibi yake Sharo Milionea, ambaye Sharo ilibidi abaki peke yake hapa jijini Dar es Salaam, na hapo ndo mchaka mchaka wa maisha ulipoanza. Safari ya Sharo Milionea kuanzia kuelekea kwenye mafanikio haikuwa rahisi, tofauti na vile ambavyo tunamuona tayari alishapata mafanikio. Nikwambie tu kwamba wapo kwake hapa jijini Dar es Salaam, na kutokana na elimu ndogo ambayo alikuwa nayo, ilibidi aanze kujifunza techniques za kuweza kushindana na maisha aliyokuwepo. Aliweza kuwa fundi majokofu, lakini pia alijiingiza katika umakenika. Mwisho alijiingiza katika biashara ya uuzaji magazeti pale Kiwalani. Lakini baadaye ndio alipokutana na wanamuziki wenzie kina Snura ambao waliunda kundi, japo kundi lile halikudumu kwa muda mrefu wala kutoa muziki ambao labda uliweza kufahamika sana. Baadaye Snura aliondoka na kuhamia katika maigizo, kitu ambacho kilimvuta Sharo naye kuamua kuachana na muziki kuingia katika maigizo, na huko ndiko Sharo alikopitia katika vikundi mbalimbali na hatimaye mpaka leo hii tunamfahamu kama Sharo Milionea kutokana na swag zake ambazo alikuwa ametuletea, ikiwemo Oh Mama pamoja na Kamata Mwizi man.
Pigina ukuta mwenyewe utapasuka man. Nimepima nimecheki uwezo wako mwepesi, kacha mi heavyweight, usinipime usinitesi.
Hapa hata kama atakuja P Diddy bila kuja na mwanamke hapa ingii.
Kumbuka hadi ni deni, nafasi ni peni, kikitumeni, tukutane bungeni.
Utahama hapa kwa sababu una demu. Unakosea wakati bure. Hapa unahama, hapa unahama bongo sana.
Hey, hey.
Ah, usiye bwana. Kama una kibehenge bwana.
What happened? Oh my God.
Eh?
Unakuwa unanishtua, man.
Ah, ongoze.
Don't touch me, mchafua, man.
Eh?
What do you say, man?
Ah, usiye mimi bwana hapa. Hapa mjini hapa mimi ni mgeni bwana. Eh? Magundo gondorie bwana.
My name is AK Cocktail from Mama Saga.
Ah.
It's me, superstar actor, you know what I'm saying?
Oh.
Okay, what do you say, man?
Sasa usiye mimi nimetokea huko sehemu moja patangwa Hushoto huko Bumbui.
Oh my God.
Eh. Upo hapo?
Yeah, man.
Na ndugu yangu mmoja hivi namtafuta, unajua mimi hapa ni mgeni kweli. Huyo ndugu yangu aitangwa Mapembe.
Oh my God.
Ehe, Mapembe bwana, ana tumbo tumbo hivi kubwa, ni ndugu yangu kweli.
Unamaanisha mapembe au unamaanisha mkia, man?
Ah, Mapembe bwana, mkia ndo vipi?
Okay, sijawahi kusikia majina kama hayo, man.
Eh.
Nimezoea kusikia majina ya kisuperstar.
Oh.
Okay.
Oh. Ah, basi bwana, mimi kitumbua simjui, wewe nenda tu. Mingine yote lakini
Okay, say oh mama.
eh?
Say oh mama.
Ona sasa.
Say swade.
Wale.
My time. Sababu ya Swahili, man. Unatafutia ajira alafu wanakuwa na snitch, man.
Yo wayo, wayo, wo, yo wayo, bongo lifela, mikukuta kitosi upagala oyo.
Hey, so kitozi, man.
Kitosi upagala.
Sema Sharo Millionaire aka Cocktail.
Charo.
Oh mama.
Kokoteli, aya. Nataka kazi sasa ndio umetafuta kokoteli hapo njiani umeona kitangazo. Hiyo dereva wa gari.
Wasee, nimechoka, man. Hivi unaonekana Masai mchunga ng'ombe, unanuka ng'ombe, man.
Unasemaje?
Unaweza kuendesha gari, man?
Mimi nachunga gari, ng'ombe gari wote nachunga mimi.
Wamekuja watu kibao, man. Warefu, wafupi, wapana, wanene. Wamechemka kuendesha gari, man.
Ah, mimi sijamuki, mimi nakaranga hapa. Nipe examination kuelesha uone.
Okay, huwezi kuendesha gari, huwezi, man.
Meendesha morogoro magari ya matalii wote kule nishindwe hapo.
Wamekuja watu kibao. Wanashindwa kuendesha hii car. You know what I'm saying? Kumbe hii street yote, man, wanaonekana ni washamba, hata kuendesha car hawajui.
Mimi sijamuki, mimi nakaranga hapa. Ai huyu. Oya. Meendesha kubwa, meendesha baba Joji, ati baba Joji, bajaji, meendesha nini basikeli, fonekisi, meendesha mpaka huyu nishindwa huyu togo huyu.
Hatimaye mtazamaji wa Channel 10 kupitia Music Express, hatunaye tena Sharo Milionea. Na hii ni baada ya kupata ajali akiwa anaelekea nyumbani kwao Muheza, Tanga. Ikitajwa kwamba alikuwa amekwenda kumsalimia mama yake, lakini pia na kumpelekea pesa kiasi cha shilingi milioni 6. Bahati mbaya alipata ajali kubwa katika eneo la Songa Maguzoni akiwa anatoka Dar es Salaam kuelekea Muheza. Gari iliacha njia na kuingia porini, lakini sababu ya kuacha njia ilikuwa ni tairi ya mbele kupasuka. Hatimaye gari ile ilipinduka mara kadhaa kabla ya kugonga mti na hatimaye kumrusha Sharo Milionea kutoka katika gari mpaka nje. Wanakijiji walikuja kusaidia na baadaye waligundua hakuna mtu ndani ya gari, lakini baadaye mama mmoja alisikika akisema mtu yuko huku. Hatimaye alikuwa ni Sharo. Mida kama ya saa 4, saa 3:30, kamanda wa polisi Muheza aliweza kuthibitisha kifo cha Sharo Milionea baada ya taarifa ambazo zilienea kwa takriban muda mfupi kwamba Sharo Milionea amepata ajali na amefariki dunia. Watazamaji wa Channel 10 kupitia Music Express, Moses Masenga atakuonyesha matukio mbalimbali kuanzia ajali ilipotokea mpaka kuzikwa kwake.
Ya, ni msiba mkubwa uliotupata kwa kweli, ni mzito sana, tunashindwa hata jinsi ya kuelezea. Kwa hiyo taarifa ni kwamba kesho mazishi yatafanyika kesho saa 7 mchana mara baada ya swala ya
Inauma, najikaza tu, lakini inauma sana kwa sababu Ukiwa na pengo zuri sana, kwa sababu Sharo tabakia Sharo yule yule. Hakuna mwingine ambaye atakuwa kama Sharo, nakataa. Na mimi nikifa Majuto, kupatikana Majuto kama mimi tena mwingine hamna.
Kwa kifupi, yani msiba huu umeshtukiza sana, mtu hajaumwa wala nini, amekatika tu ghafla. Nilivyoona maandishi yale Channel 10 nikashangaa, nikapigiwa simu na jamaa wa Channel 10 wananiuliza kwamba hii issue ni ya ukweli, nikashindwa kujibu, nikamwambia ngoja kwanza nifuatilie.
Shauri yako wewe kifo, kifo kwa nini unatusumbua? Umezaliwa shauri ya kuishi, ulimwengu bila watu si ulimwengu tena. Kifo we, kifo, kifo, kifo hakina huruma.
Kama kinaniombea laza pema peponi. Kamanda, kamanda. Yo. Siku mapigo yangu moyo mwisho atapokota, nuru itazima mfano wa nyota inapodondoka. Sitoweza kuamka tena macho yangu atapofumba, safari imewadia, nenda kwa Baba Muumba. Masera na waachia usia, wambie ndugu na jamaa wapunguze kulia, sote takwenda bali mimi ninatangulia. Dunia ni sio makazi yangu tena, niombeni kwa Mola nilazwe peponi pema, hamtoniona tena milele, na waachia ni majonzi tele. Buriani naga na nakata kauli, roho yangu inatolewa na Israeli. Yewera uchungu litasikika pale roho yangu itakapokuwa inatoka. Vazi langu sanda nitakuwa nimevikwa, nipo kwenye jeneza tayari kwenda kuzikwa. Mauti pindi yataponikabili, ni nani atakayeliziba pengo hili? Uhai tamati, mzunguko wa damu umesimama kama jahazi kinanele nazama. Buria ninaga masera, kwa heri ni ndugu jamaa na masera, Suwasaidi masera, Skauti Jenta masera, KZ Kempu masera, Badi Memory Squad masera. Buriani na kwagamika mwamba, ninakutoka kamanda, alaze pema peponi kamanda, alaze pema peponi kamanda. Itakuwa huzuni kwa ndugu na masera, safari yangu itapofika kwenda hera. Itakuwa huzuni kwa ndugu na masera, safari yangu.
Poleni kwa sababu pole zinakwenda kwetu sote, zinakuja kwangu, zinakuja kwetu na zinakuja kwenu. Kimsingi hii ni habari ya kusikitisha kwa sababu kama ambavyo kila mmoja anajua kwamba kifo kitatufika tu kuna wakati, lakini kifo kinahuzunisha sana kinapomkuta mtu ambaye unaona nyota yake ndio imeanza kung'aa, ana umri mdogo, alikuwa na mwendelezo mzuri kwamba angepatiwa nafasi labda ya kuishi zaidi, angefanya mambo makubwa zaidi. Kwa hiyo poleni tena. Lakini mimi siku zote nakichukulia kifo kama namna ambavyo Mwenyezi Mungu anatukumbusha kwamba hii sio sehemu ambayo tutaishi milele na kwamba tunatakiwa kumkaribisha. Mahusiano yetu na Mwenyezi Mungu yanatakiwa yaimarike. Hii ni namna ambavyo anatukumbusha. Tunakumbushwa kwa njia ngumu, tunakumbushwa kwa majonzi, lakini tunatakiwa tukumbuke, tunatakiwa tumkaribie Mwenyezi Mungu, mahusiano yetu na yeye yawe mahusiano halisi, yani mahusiano ya kweli, tumnyenyekee.
Ndugu yangu amenitoka, rafiki yangu amenitoka, naweza nikasema meneja wangu kaniondoka. Mimi nawashukuru nyote kwa jumla mliofika katika kumsindikiza huyu ndugu yangu Hussein Ramadhani Mkieti. Najua sitamuona tena, lakini umati uliofika hapa inaonyesha kwamba tunampenda sote. Nimepoteza mtu mimi.
Habari za msiba tumezipokea kwa machungu makubwa sana, kwani Sharo au Hussein alikuwa ni mtoto pekee anayesikia wazazi wake.
Ya mimi nilikuwa mida kama saa 2 hivi na dakika 17 natoka home Ubungo naelekea Sinza. Nikapokea simu ya Sharo. Yeye mwenyewe namba yake kila siku. Pokea kama nataka kumtania hivi, lakini jamaa alinistopisha akasema unamjua mwenye simu, mwenye namba hii, mwenye simu hii? Niambia yeye namjua. Akasema amepata ajali hapa maeneo sio ya Ale sio wapi na amefariki hapa hapa, kwa hiyo wajulishe ndugu jamaa na marafiki, na hii simu haitapatikana tena. Kwa hiyo mimi nikamwambia sasa, sina cha kusema, nikamwambia okay poa. Kwa hiyo baada ya kukata simu nikampigia HK mtu wa kwanza, kwa sababu nilihisi ndio meneja yake ambaye anamsimamia.
Kwanza akajua taratibu zozote zile. Basi nikampigia Kitale pia, nikamwambia kwamba kuna hichi na hichi na hichi na hichi na hichi na hichi nimeambiwa. Kwa hiyo kama kuna lolote tujulishane. Basi baada ya muda nikapata wazo la kumpigia Mzee Majuto kwa sababu yeye yuko Tanga. Kwa hiyo nikahisi kwamba atakuwa mtu wa kwanza au mtu wa karibu kufika. Kwa Majuto nilipompigia akasema kwamba hajui lolote lakini atalifuatilia. Baada kama dakika 10, 15 mwanae akanipigia akasema kwamba kuna taarifa zimekuja pale kwamba ni kweli amepata ajali na Mzee Majuto pressure imepanda akapelekwa hospitali. Kwa mpaka hapo nikahisi kwamba jambo lina ukweli 90%. Baada ya kufuatilia zaidi tukaona kweli ni kweli amepata ajali na hatuko naye duniani. Kwa hiyo kweli tupata majonzi mengi kwa sababu ni mtu muhimu kwetu na hatuna mengi ya kusema sana kwa sababu Mwenyezi Mungu ndiye anapanga kila kitu.
Kweli tumepokea kwa kishindo sana, kwa majonzi sana sana. Hussein ni mtu wa watu, ni mtu anayependa watu, ni mtu anayependa kusaidia. Kwa kweli ni mtu ambaye tayari alishaanza kutoka kimaisha, ni mtu alikuwa tunamtegemea sana. Kwa hiyo tumepokea kwa majonzi sana sana sana. Taarifa ambayo mimi nimeipata ni kwamba ni ajali ya gari na alikuwa anaendesha akiwa peke yake, na gari ilipata basta tairi ya mbele na hatimaye ikaacha njia na kwenda kando ya barabara ikagonga mti, nadhani ndio ikawa chanzo cha msiba wake.
Ni pengo kubwa sana kwangu kama S9, kama Akili Records, kwa sababu ni mtu ambaye tulikuwa tunamtegemea kutangaza mziki na mtu ambaye alikuwa anatangaza sana jina langu. Ni mtu ambaye nimetoka naye mbali pia, yani kabla hajaanza masuala ya movie, lakini nilikuwa nimejuana naye kupitia mziki. Kwa hiyo ni pengo kubwa sana kwangu kwa sababu pia tulipanga mambo mengi sana ambayo yangeanzia mwezi wa kwanza, lakini kwa bahati mbaya ndo hatunaye tena. Niko naye muda mwingi sana, tofauti na watu wanavyomfikiria, wanamjua kwa jina tu ya Sharo Milionea, lakini alikuwa anaitwa Hussein Star, unajua alikuwa ni mwanamuziki tu wa kawaida. Kwa hiyo nimeanza kujua naye huko mpaka tumebadilisha katika muziki wake aliokuwa anafanya, mpaka sasa akaamua kufanya muziki wa sasa hivi. Yaani ni mtu ambaye wa karibu sana, tofauti na muziki pia.
Unaitumia vipi simu yako?
Mimi huchat kwenye WhatsApp siku nzima.
Mimi huwasiliana na Tina kutwa nzima.
Nawatumia SMS wateja wangu kuhusu ofa za bidhaa zangu.
Mimi huweka picha kwenye blog yangu kutwa nzima.
Nashinda kwenye mtandao nikicheki stori za soka.
Furahia huduma ya kifurushi cha Tigo Extreme Pack na upate dakika 15 bure Tigo kwenda Tigo na SMS 100 pamoja na megabyte 50 kuperuzi kwenye internet masaa 24 kwa gharama ya shilingi 450 tu. Tuma SMS yenye neno Extreme kwenda 15509. Unapata haya yote ukitumia huduma gani?
Ni Tigo Extreme Pack.
Ni Tigo Extreme Pack.
Tigo Extreme Pack.
Ni Tigo Extreme Pack.
Ni Tigo Extreme Pack.
Ni Tigo Extreme Pack.
Tigo, express yourself.
Kwani Mola ndo anapanga, tuomba mtangulie. Matatizo hajaumbiwa mwanadamu, maana hata wanyama huwa wanazaa, binadamu huwa wanazaa, hiyo towekaga. Inna lillahi wa inna ilaihi, Mungu mlaze mahali pema tena. Amina, amina.
Umeondoka, umeniacha na kovi kubwa sana moyoni. Mimi kanaleta
Weka mstari hapo, pata mstari. Weka mstari hapo, narudi tena huku mbele.
Acha wazi katikati. Mstari hamna mstari.
Weka nafasi. Weka nafasi. Weka nafasi.
Rasulullah. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammad Rasulullah.
Someni Ikhlasi tatu. Hii ni shufaa kwa marehemu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan.
Umekuta dunia imeandaliwa, nawe ila yana si ukazaliwa. Umekuta wasafiri walotutoka kwa heri, kwa heri. Kimwili haupo nasi, kiroho tupo nawe. Upo kwenye kina katimbao juu mawe, mchana na usiku tunaomba tuwe nawe. Haiwezi kuwa sawa, ugonjwa hutibika, mauti hayana dawa, kizima uharibika, kufa na kupotea. Mchana na usiku dua tunakuombea, ulale mahali pema huku natungojea. Njia yetu ni moja, kwa siku utatupokea. Salamu wasalimie wote utawakuta, mwambie babu Tale machozi kashafuta na kashalala matanga, tangu enzi zile alizondoka kichanga.
Marehemu Hussein Ramadhani ama Sharo Milionea alizikwa nyumbani kwao Lusanga Handeni, wilaya ya Muheza, mkoani Tanga, kijijini kwao karibu kabisa na nyumba yao. Inasemekana Sharo alikuwa na pacha wake, lakini alitangulia mbele ya haki siku nyingi, na vile vile babake mzazi alishafariki pia. Sharo Milionea alikuwa ni tegemeo kubwa katika familia yake, lakini msingi wa wengi na vijana wengi kumtazama kama mfano. Alikuwa ni kipenzi cha watoto kutokana na style na aina yake ya vichekesho ambavyo alikuwa akifanya. Pamoja na kuwa kwenye maigizo na alimtambulisha kupitia kituo cha Channel 10, lakini vile vile alikuwa mwanamuziki na alishaimba nyimbo nyingi sana akishirikisha wasanii wengi sana.
Kenya, Uganda mpaka Tanzania baby. Sharo Millionaire na Prince Dully Sykes. C9, asante sana. Kili Records.
Kapendekezwa, kapendekezwa, Sharo kuwa star. Kapendekezwa, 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 aga, aga, kapendekezwa, kapendekezwa, kashindwa kula, kapenda kuvaa, aga, kapenda kudansi, kashindwa kusoma na ruka magoma, kapenda kukaa.
Ostazi Juma na Musoma.
C91
Q Records. Kamata mwizi man.
Kidaka nataka napata napata nachomwa na chupa na ruka kibaka kadata karuka kanguka kachomwa na jiti kavimba timbwili la kaka nacheka kachapwa na binti kaubuka umbuka. Abaki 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 yesharo abaki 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 kakuna katoka na ngozi kachana msamba kashono na nyuzi kaimba kabana na kwikwi kasusa mziki kabaki kinyozi.
Watu wataki wanasema wanapata homa, yule dada na mkonyeza na shangaa Sharo amenuna, ona Sharo hataki amenuna kazi mziki tena watu wataki kona amezima mziki, ona Sharo hataki amenuna kazi mziki tena watu wataki kona amezima mziki.
Katika kipindi hiki tuliweza kumfanyia mahojiano ambapo ilikuwa ni kipindi cha mwezi Januari mwaka huu.
Siku ambayo aliweza kuzungumzia namna anataka kuingia kwenye mziki. Kupitia Music Express, Sharo Milionea aliweza kuonekana na video zake na nyimbo zake na hatimaye kuweza kuonekana na kutoka kupitia muziki. Ana mengi sana ambayo amepitia, lakini tunasema kazi ya Mungu haina makosa. Mungu ailaze roho ya marehemu mahali pema, marehemu Hussein Ramadhan aka Sharo Milionea. Na kufikia hapo, mtazamaji wa Channel 10 kupitia Music Express, hivyo ndivyo ilivyokuwa. Binadamu wote njia yetu ni moja. Tunasema kibaya kutangulia, lakini pia tuombe mwisho mwema, kwa sababu mwisho wa siku wote tutakwenda. Tunaungana na familia ya marehemu, ndugu jamaa na marafiki katika kipindi hiki kigumu, na inshallah Mwenyezi Mungu ataonyesha njia mbadala. Mpaka wakati mwingine kupitia Music Express, endelea kuwa nasi. Mimi naitwa Kimora Lee Salma Mzirai, nilikuwa na Moses Masenga. Usiku mwema.
Unaitumia vipi simu yako?
Mimi huchat kwenye WhatsApp siku nzima.
Mimi huwasiliana na Tina kutwa nzima.
Nawatumia SMS wateja wangu kuhusu ofa za bidhaa zangu.
Mimi huweka picha kwenye blog yangu kutwa nzima.
Nashinda kwenye mtandao nikicheki stori za soka.
Furahia huduma ya kifurushi cha Tigo Extreme Pack na upate dakika 15 bure Tigo kwenda Tigo na SMS 100 pamoja na megabyte 50 kuperuzi kwenye internet masaa 24 kwa gharama ya shilingi 450 tu. Tuma SMS yenye neno Extreme kwenda 15509. Unapata haya yote ukitumia huduma gani?
Ni Tigo Extreme Pack.
Ni Tigo Extreme Pack.
Tigo Extreme Pack.
Ni Tigo Extreme Pack.
Ni Tigo Extreme Pack.
Ni Tigo Extreme Pack.
Tigo, express yourself.